Alam nashraha, Ikhlasi itakuwa ndiyo dua yetu ya ufunguzi. Ila hadhati Nabii Maulana Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad.
Kwa majina naitwa Mkuu Ramadhani Mkuu, ni kiongozi mkuu wa wanafunzi wa Education for Africa ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu vya hapa Dar es Salaam ambao wapo kwenye taasisi hii kwa ajili ya program mbalimbali ambazo zimeandaliwa na taasisi ya EFA au kirefu chake Education for Africa. Kwa ufupi, mimi ndio kiongozi wao mkuu au amiri wa wanafunzi wote ambao wamesajiliwa kwa ajili ya programu hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal azizul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi inni rasulullahi ilaykum. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinat qalu hadha sihrun mubin. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uwezo wa kuamka salama na kufika hapa salama pia. Unahusu changamoto ambazo zinalikabili somo la EDK Tanzania. Lakini kabla ya kuanza na zile changamoto ambazo nyingi tunategemea zitoke kwenu, kwa sababu nyinyi ndo wadau wakubwa mnaopita kila ngazi hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda vizuri. Mimi nitachokoza kidogo sana. Tangulia hii. Haya, mzigo umekuwa mkubwa huu bwana. Na katika kuchokoza nataka niwatafakarishe kwamba leo tunapozungumzia elimu ya maarifa ya Uislamu kwa wanafunzi wetu kuanzia ngazi ya mwanzo kabisa msingi kuja sekondari kwenda mpaka vyuo, tunaweza tukawa tunaiona hali jinsi ilivyo, ila imepitia katika historia kubwa. Leo tunaweza tukajivunia sana mafanikio makubwa, ingawa kadiri mnavyozidi kupanda juu katika mafanikio ndivyo ambavyo mnagundua baadhi ya changamoto ili mzitatue na kufika mbele zaidi. Labda nianze kuwagusia kwamba harakati za ufundishaji wa somo la EDK Tanzania zimeanza muda mrefu sana. Zimeanza kuanzia kabla ya uhuru, lakini zilishika kasi sana baada ya kupata uhuru. Kulikuwa na ile ari ya Waislamu kutaka kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kiislamu ambaye yuko katika ngazi za elimu basi anasoma na anamaliza akiwa na ufahamu na ujuzi wa Uislamu wake. Kwa hiyo harakati hizi zilikuwa zimechangiwa na pande mbili. Moja ni zile nguvu za ndani, lakini mbili nguvu za nje. Miaka kadhaa baada ya uhuru, Tanzania ilishuhudia uwepo wa harakati za wanaharakati kutoka nje. Lakini moja katika wanaokumbukwa sana na wameweka alama kubwa sana ni Profesa Mohamed Malik. Watu wa harakati huwa hawakosi kumtaja huyu Profesa Malik. Lakini baadaye tukapekua tukakuta kwamba Profesa Malik hakuja kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni nguvu iliyoandaliwa kutoka mbali. Wenzetu walianza mbali. Nchini Pakistani, katika wanazuoni wengi wakubwa kulikuwa na mmoja anaitwa Abu Ala Maududi. Sheikh Maududi kama mwanzilishi wa harakati za Kiislamu nchini Pakistani, yeye katika misheni yake kuhakikisha kwamba Uislamu na maarifa ya Uislamu kwa wasomi yanafika sehemu mbalimbali, aliandaa kizazi ambacho kitaleta athari katika sehemu kadhaa duniani. Moja ya maandalizi yake Aliandaa wanafunzi 20 ambao alilenga kwamba watakwenda katika pembe kadhaa za dunia kuhakikisha kwamba maarifa ya Uislamu katika ufahamu wa kiharakati yanafika duniani. Katika wanafunzi 20, Profesa Maliki alipangwa kuja Tanzania akikava upande wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo wanaokumbuka wanakumbuka kwamba alikuja kama mwalimu na akawa anafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini yeye alikuwa ni muasisi baada ya kutoka darasani kwenda kuanzisha darasa mbalimbali na hamasa mbalimbali za usomaji wa dini ya Kiislamu hasa kwa wanafunzi. Kwa hiyo baadaye hata nguvu za Msaudi zilivyoshika kasi, yani umoja wa wanachuo wa Kiislamu Chuo Kikuu cha UDSM, mchango mkubwa waliupata wa harakati kutoka kwa Profesa Maliki. Baadaye hata uanzishwaji wa Msaudi Tuition Program, yani MTP, basi ilikuwa ni katika mawazo pia na michango ya Profesa Maliki. Lakini alikutana na nguvu za ndani. Kwa hiyo tukiwataja watu kama kina Burhani Mtengwa, kina Musa Mdidi na wengine ambao aliwakuta kama wanaharakati ambao walikuwa wanahakikisha harakati za somo la Kiislamu na ufahamu wake katika wanachuo na wanafunzi zinashika kasi, pamoja na wengine. Ikawa kusudi ni moja, kila sehemu ambapo kwanza kuna shule ya Kiislamu, basi wanafunzi wanasoma elimu yao ya mazingira, lakini pia wanasoma elimu ya mwongozo. Pili, kwenye shule ambapo si za Kiislamu lakini wapo wanafunzi wa Kiislamu, wasisome wakatoka hivi hivi. Hapana, kuwe na harakati za kuhakikisha kwamba hata huko atasoma elimu yake ya mazingira, lakini atapata pia elimu ya mwongozo. Kwa pressure ikawa kubwa mpaka baadaye kutaka kuanzisha harakati hizi katika mifumo kamili ya elimu Tanzania. Tunaweza tukaona jambo limepita katika historia kubwa sana, kuchukuliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania miaka hiyo ya 70, 80, 80, lakini pia kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu la Zanzibar, harakati zikaenda baadaye zikayumbayumba kidogo mpaka jambo likachukuliwa na Islamic Propagation Center, yani IPC. Baadaye kukaingia na harakati za kuanzisha Islamic Education Panel ambao kwa miaka mingi sana walibeba somo hili la EDK katika ngazi zote. Kwa hiyo tunapozungumzia harakati hizi kubebwa na TISTA, ni miaka michache sasa sisi tumechukua ili kuendeleza pale ambapo wao wameishia. Unaweza ukaona kuna mambo mengi yalikuwepo nyuma kama changamoto, sasa hivi tunaona kama si changamoto, na tunaweza tukadhani kwamba yametokea kwa bahati mbaya. Hapana, ni watu waliopambana na kupigana mpaka kuhakikisha kwamba haya yanatokea. Sisi tunakumbuka vizuri jambo la hijabu kwa mfano, ambayo inakwenda sambamba kabisa na maarifa ya Uislamu, lilikuwa ni gumzo kubwa sana. Ilifikia wakati utafika shule watoto kuvaa hijabu inakuwa ni kama kosa la jinai, mpaka ilipopita waraka wa mwaka 1992 chini ya uongozi wa Ali Hassan Mwinyi, ndio pale sasa ikawa kama ni suluhu ya kuanza kutupa nguvu, lakini bado ndani ya shule na taasisi mbalimbali wakawa hawalipokei vizuri. Ni migogoro ya viongozi na wanachuo, viongozi na wanafunzi, na mingi ambayo tumepata kuisikia ya dada yetu ambaye alikuwa muhasi kwa kipindi kile miaka ya 90, ambaye analazimishwa kwamba kama anataka kumaliza digrii yake basi avue hijabu wakati anafanya presentation. Kesi ikawa kubwa na kuwahusisha wanaharakati nchi nzima. Kwa hiyo zile vuta ni kuvute zilikuwa kubwa. Sehemu yoyote ambapo ilikuwa kwamba kuna harakati za maarifa ya Uislamu kuingia katika chuo au katika shule, utambulisho wa Uislamu kwa maana mavazi na mambo mengine, vita ilikuwa ni kubwa sana. Leo hii alhamdulillah tunashukuru kwamba kama imefikia mpaka masomo haya yanawekewa combination maalum, masomo haya yanatambuliwa katika hatua ambayo tulikuwa hatuitarajii. Tunasema kuna hatua imepigwa, lakini bado hatujafika. Bado hatujafika yale maarifa ya Uislamu tunayoyahitaji kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka vyuoni, bado hatujafika. Kwa nini? Kuna changamoto kadhaa ambazo zinatuathiri. Moja, miongoni mwa sisi wenyewe walimu ambao tunafundisha masomo ya EDK. Pili, mifumo ya kishule ambayo inawezekana bado kila wanapoona hizi harakati zinakuwa, wao kama wanatishiwa vile. Kwa hiyo bado kuna ukinzani. Tatu, sheria na miongozo ya kiserikali ambayo kuna baadhi ya vitu kidogo wanafumbia macho. Naomba niseme Brother Nchia utanisamehe. Mimi na Brother Nchia ambaye ndio MC wetu leo tumeingia Dar es Salaam saa 9 ya usiku wa leo tukitokea Dodoma. Lakini tulikuwa na kongamano la siku mbili la wadau wa elimu ambalo limehusisha yani wadau karibu wote wanaohusika na elimu. Kwa upande wa Waislamu taasisi tatu zikahusishwa. Kwa hiyo ni kutoa mawazo katika kufanya mabadiliko ya sheria ya mwaka 1978, sheria ya elimu ambayo ndo iko mpaka sasa inaitwa sheria namba 353 ambayo tumedumu nayo tangu mwaka 78 mpaka sasa. Tunafanya mabadiliko ambayo inawezekana ikatupeleka kwenye miaka hata 50 mbele kule. Kwa hiyo sisi tulikaa kwanza kama Waislamu, tunakwenda kubadilisha sheria ya elimu. Lakini sheria ya elimu manake sisi tuingie kama Waislamu, yale yanayotugusa sisi ndo tuyapeleke. Kwa hiyo licha ya kwamba tuliandika andiko letu na kufanikiwa jana kulisubmiti, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza. Moja ya vitu nataka nije kwenu sasa. Moja ya vitu ambavyo tulivisema ni kuhakikisha kwamba walimu wanaofundisha somo la EDK ambao asilimia kubwa ni wale wanaojitolea, imefikia wakati sasa serikali katika sheria hii waweke wazi, kama ambavyo wako walimu wanajitolea, wako katika mazingira ya vijijini na mazingira magumu, wanajitolea kufundisha kule na wanalipwa aidha kwa wazazi kujichangia au shule. Serikali iweke wazi kwenye sheria kwamba walimu hawa wanaojitolea wataajiriwa na serikali na watakuwa wanalipwa na serikali, waingie katika mfumo kamili wa ajira. Hii itasababisha kuleta heshima katika somo la EDK. Yaani kama tutaendelea na mfumo ambao mwanafunzi anazidi kumuona kila wakati mwalimu wa EDK, utambulisho wake ni kwamba atakuwa anakumbushia kumbushia michango ili apate nauli, ile heshima yake na hadhi inashuka. Lakini akiwa ana uhakika kwamba huyu analipwa, anakuja hapa kwetu kufundisha tu, hadhi yake itapanda zaidi. Iko cha kwanza. Lakini cha pili, kuna baadhi ya mitihani ambayo tayari imeibuka sasa hivi, mitihani ya taifa, ya level ya taifa, Kwa maana mtihani wa darasa la pili na mtihani wa darasa la nne. Tumeona tulivyokuwa tunapambana kwenye mtihani wa darasa la saba kwamba EDK inasimamiwa na Waislamu wenyewe. Sasa basi hata katika hii iliyoibuka sasa hivi mfumo uwe mmoja tu, kama ambavyo serikali inasimamia mitihani ya masomo mengine yote katika hatua ya kwanza mpaka wanatoa matokeo, na EDK katika ngazi zote, jambo hili lichukuliwe na serikali, na baadhi ya mambo mengine mengi ambayo tuliyasema. Hii ni katika changamoto kubwa ambazo huwa tunazungumza huko katika ngazi za juu. Nafungua na kuchokoza mjadala huu ili tupate nini changamoto ambazo zinatukabili katika ufundishaji na ujifunzaji wa somo la EDK, ili sasa tukitoka hapa kama wadau wa kwanza wadau wa Islamu ambao inawezekana tuko katika shule za Kiislamu za Waislamu na shule ambazo inawezekana si za Kiislamu. Pili, tuko miongoni mwetu ni walimu ambao tunafundisha somo hili la maarifa Uislamu. Je, changamoto gani ambazo tunakumbana nazo? Tukitoka hapa kwa pamoja tunaweza tukatoka na maazimio kuhakikisha kwamba tunatoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tutakuwa katika meza kukaa na kusikiliza nini ambacho kinaendelea kutukwaza ili kuhakikisha siku moja somo hili litapata mshiko wa kisheria kama tunavyoona jambo la hijabu leo hii. Leo hii hata katika ofisi kiongozi anapotaka kudili na hijabu, hata kama anachomwa kiasi gani, anaogopa kwa sababu linatambulika kisheria. Na hijabu kwa wanafunzi inatambulika kisheria kwa waraka ule wa 92, kama ilivyo sheria ya vipindi vya dini inavyotambulika kwamba lazima ifanyike katika wiki na vipindi vya dini visifanyike siku ya Ijumaa, ila siku ya Ijumaa ni lazima wanafunzi wa Kiislamu wapate nafasi ya kwenda kuswali msikitini. Kwa hiyo mwongozo huu inabidi uwe na mkazo pia wa kisheria mpaka katika somo la EDK. Na tutapata haya kwa kuangalia nini ambacho kinatukwaza ili kuhakikisha kwamba tunatoka hapa kwenda hatua nyingine. Nimuombe MC uichukue nafasi ili tupate sasa maoni ya wadau, tutoke na jambo moja hapa. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote niombe radhi kwa kuchelewa kuja, sio kwa kudharau au kwa namna yote ile, isipokuwa nilipata changamoto ya usafiri, nilimweleza hapa mratibu. Nashukuru kupata nafasi hii kwenye kikao kama hiki, kikao ambacho kinanikumbusha miaka mingi sana. Mara, yani hivi vikao vinanikumbusha nyuma miaka 25. Hii. Miaka 25 nyuma, wakati huo tukiwa tunasoma kwenye shule za sekondari, kwa sababu naona dini sana ipo kwenye sekondari. Kwenye sekondari kuna dini sana kuliko sehemu zingine. Ukiangalia mara nyingi database ya watu mtu aliokuwa nao ambao aliamiliana nao kwa kujuliana nao kwenye dini, mara nyingi sana ni sekondari, hasa hasa kwa sisi ambao tulisoma kwenye shule za bodi ambayo ilikuwa inatupa nafasi ya kuwa karibu karibu muda wote. Kwa hiyo naomba mniruhusu niendelee kusoma hotuba ya Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa Kinondoni, ambaye kikweli alitamani sana kuwepo mwenyewe kwenye hili tukio, lakini imeingiliana kwa kuwa na ujio wa ziara ya kamati ya Bunge. Kwa hiyo amenituma mimi na nimeahidi kwamba yote haya ambayo nimejaliwa kuyachukua hapa nitamfikishia na tutafanyia kazi. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi wa TISTA mkoa wa Kinondoni kwa kuandaa kongamano hili muhimu kwa ajili ya kutoa elimu kwa wadau wa elimu na kuweka mikakati ya kulea vijana wetu katika shule za msingi na sekondari. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wa TISTA mkoa wa Kinondoni kwa kuandaa kongamano hili muhimu kwa ajili ya kutoa elimu kwa wadau wa elimu na kuweka mikakati ya kulea vijana wetu katika shule za msingi na sekondari. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri, lakini pia kuwaombea kuendelea kutoa semina hizi katika mikoa mingine ndani na nje ya Dar es Salaam, kwa sababu kwa kukutana huku na kukumbushana huku ndiko ambako kunaweka hai jambo hili. Na imani kwamba baada ya kutoka hapa kutakuwa na msukumo ambao utakuwa umeongeza tija kuliko kabla ya hapa. Kwa hiyo vikao kama hivi ningeomba vifanyike mara kwa mara, ili pale ambapo nguvu ile inaonekana imepungua basi iweze kuhuishwa tena. Vile vile natumia fursa hii kuwashukuru viongozi wa BAKWATA nchini chini ya kiongozi Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali kwa kulea vyema TISTA, kwani yeye ndiyo kiongozi na mlezi mkuu wa TISTA. Kumshukuru Sheikh wa wilaya Kinondoni ambaye pia ni mlezi wa TISTA Kinondoni, katibu wa BAKWATA wilaya, mashehe kutoka taasisi mbalimbali, mashehe wa kata na viongozi wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha kongamano hili. Pia nisiwe mchoyo wa fadhila kuwashukuru walimu wote wa shule za msingi na sekondari, vile vile za binafsi na za serikali kwa kuhudhuria katika semina hii muhimu, na hali inayoonyesha kuhudhuria kwenu mko tayari